Ni utajiri, ufugaji ni fahari, tupo pamoja kukuinua, mkulima hodari. Lima kwa bidii.
Asalamu alaikum mtazamaji wa kipindi cha Kitaluni, kipindi ambacho kinakujia kupitia Zanzibar Cable Television ili kuweza kukupatia elimu kuhusu kilimo, ili na wewe uweze kutumia rasilimali ya ardhi katika kuingizia kipato, lakini pia kujua faida zipi ambazo zinapatikana. Kubwa unaoipata katika kilimo ni pale unapoamua kuingia katika hali yoyote ile, kwa maana kwamba kukubali kupata elimu na kuifanyia kazi na kutumia rasilimali ambazo zinastahili katika kilimo. Tunaamini kwamba wapo wengi ambao wameanzisha kilimo muda mrefu, lakini bado hawajaona mafanikio yote kutokana na kwamba bado elimu hawajaipata au wameipata lakini waliona bora waendane na kilimo cha mazoea. Hii ni eneo la Ukongoroni na hapa ni miongoni mwa wakulima ambao wanasimamiwa na kupatiwa mbegu na kampuni ya East West Seed. Mbegu hii ya tungule maarufu inaitwa Dhahabu F1 imekuwa ikileta mafanikio makubwa kwa wakulima wengi ambao tumekuwa tukiwapitia na kuzungumza nao ili kuona imeleta mabadiliko, na wamekuwa wakijivunia wakulima wengi kwa sababu mbegu hii ya Dhahabu F1 imekuwa ni mkombozi mkubwa kwa wakulima wengi, na ndio maana tukaamua tukawa tunatembea kila maeneo ambayo wamekuwa wakifikiwa na kampuni ya East West Seed kuona mabadiliko yapi ambayo yanakuwepo. Lakini kikubwa kumekuwa na mabadiliko chanya kwa wakulima wengi ambao wamekuwa wakifikiwa na kampuni hii. Tuko na msimamizi wa shamba katika maeneo haya ya Ukongoroni. Tutazungumza naye mawili matatu na mtazamaji uweze kujua nini kinaendelea ili kuweza kupata mafanikio kama haya ambayo tunayaona katika maeneo haya. Piga namba hizo hapo ili kuweza kuwafikia moja kwa moja kampuni ya East West Seed, kwa sababu wanakuambia mbegu bora, mavuno kwa wingi. Lakini pia raha yake ni kwamba unapopiga simu na ukawa tayari kununua mbegu kutoka kwao, basi moja kwa moja unajiunga na kampuni hiyo na inakupatia msaada wa kila hali mpaka unafikia mavuno pasina kuwepo malipo yoyote. Mimi ni Jaza Kombo, mpiga picha wangu ni Kauthari Abdul, na leo tuko maeneo Kongoroni. Mengi nitakujuza, kuwa nami. Daudi Boniface yeye ndo msimamizi wa shamba hili katika maeneo Kongoroni, na kiundani kidogo nilimdadisi akaniambia miche hii kiwango kilichofikia sasa hivi ni mwezi mmoja kama na wiki tatu. Lakini hebu tuambie kwanza, mambo vipi?
Mambo poa.
Hali inaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Tunaona Ukongoroni mmekuwa hai hai katika kilimo. Kipi ambacho kimejiri kwanza?
Kilichojiri ni pamoja na ushauri wa bwana shamba, ananitembelea, ananipa ushauri na mimi nafuata kama anavyoniambia.
Mbegu mmepata wapi?
Mbegu kaleta bwana shamba huyo huyo ndio katuletea.
Niliona mnadadisi pale mnazungumza zungumza, ukasema ni hizi mpaka kufikia kiwango hichi ni mwezi mmoja kama na wiki tatu. Ina ukweli wote au masikio yangu ilikuwa hajasikia vizuri?
Ina ukweli kwa sababu mbegu hii nimepanda tarehe 14 mwezi wa 5 na leo tuna tarehe 26 mwezi wa 6, hata miezi miwili bado. Na kama mwezi mmoja na wiki tatu hii.
Siri ni nini mpaka, kwa sababu naona muda mfupi lakini hata mazao naona tayari yameshaanza kutoa.
Kufuata ushauri wa bwana shamba anavyokuelekeza, mbolea anavyokuambia uweke, unaweka kwa muda anaokuambia yeye. Ndio siri yetu hii.
Tumeona eneo ni kubwa sana, mnalihimili vipi katika kusimamia kilimo hichi na kikawa kiko hivi?
Kulihimili inategemeana na vijana ulionao, sababu hapa na hekari mbili hizi tunalihimili, maana na vijana wa kutosha. Bwana shamba anakuja ananielekeza na waelekeza vijana wangu, mwisho tunalihimili eneo hili.
Hekari mbili kwa hizi nini tu dhahabu?
Dhahabu tu zote imepanda hekari mbili, na ipo nyingine hekari moja imepanda dhahabu yenyewe bado ina wiki moja.
Ndio ile pale ambayo tunaiona ile kule.
Ndio ile pale.
Hebu tuambie kwa nini mliamua kujikita au kushirikiana na kampuni ya East West Seed?
Kampuni kwanza tulisikia vipeperushi, matangazo, tukaipenda sana hii mbegu, tukasema ngoja tujaribu tuangalie kama na sisi tutapiga hatua. Kweli inshallah Mungu atusaidia, tumepiga hatua.
Hii ni mara ya kwanza?
Ndio mara ya kwanza kuipanda dhahabu.
Na unadhani kwamba jina la dhahabu linaendana na hali ya kasi ambayo inaonekana kwa sasa?
Ya, ndio. Ndio.
Wengi wamekuwa wakisema kwamba Kilimo labda ni kitu cha kawaida tu, labda unaingiza fedha kidogo pamoja na kupata kipato cha nyumbani, kwa maana kwamba kuhudumia familia. Kwa upande wako kupitia kampuni hii na hii hali ambayo mmefikia kwa sasa katika kilimo hichi cha Dhahabu F1 ni upi?
Yaani anayesema kwamba kilimo anapata pesa kidogo, inategemeana na ushauri anaopokea haufanyii kazi. Vile vile hata kama unaweza kusema kwamba nilime nipige hatua, tafuta kwanza kampuni iliyo bora, usikilize matangazo yao, hafu fanya mfano wakulima. Pia fuatilia namba za mabwana shamba wa ile kampuni, wafike shambani kwako wakuelekeze kama wanavyofika kwangu hapa.
Lakini mahudhurio yako vizuri kutoka kwa bwana shamba na mawasiliano.
Yako vizuri sana na mawasiliano yako vizuri sana. Kwa kila wiki lazima afike shamba.
Tumeona vijana kule, wale ndio ambao mmewaajiri kupitia kilimo hichi
Ndiyo tumewaajiri kupitia kilimo hichi wale vijana wote wale. Nina vijana 14 hapa.
14.
14 ninao hapa.
Jamani, faida hiyo, kwa sababu nadhani kwamba kama hakuna faida huwezi kuajiri watu 14. Hiyo ni miongoni mwa faida za kampuni hii ya East West Seed ambayo inamwezesha mkulima kuingiza kipato, lakini pia kutoa fursa ya ajira. Tukumbuke kwamba kauli ya Dr. Hussein Ali Mwinyi alisema ajira 350,000 ni miongoni mwa ajira hizi, kwa sababu wengi walikuwa hawafahamu nini maana ya ajira 350,000. Ajira 350,000 ni kutoa fursa serikali ya watu kujiajiri wenyewe pamoja na serikali kuajiri watu. Na ndio maana kampuni ya East West Seed imekuwa ikiwahudumia wakulima ili kuleta manufaa makubwa na kutoa nafasi za ajira. Nitasema hongera Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na hongera na kampuni ambazo zimeamua kufuata maelekezo ya kiongozi wetu huyu katika kuhakikisha inaleta tija. Kabla ya kuwepo kwa kampuni au kuitambua kampuni ya East West Seed, nyinyi wenyewe binafsi labda kilimo mlikuwa mnafanyaje?
Niliwahi kununua mbegu nyingi mbalimbali tu nikalima, lakini sikuwahi kutoka hata siku moja. Lakini kupitia hii mbegu yenu hii, yani imeniinua na bado inanipa hamasa hata kuongeza vijana wengine, kwa sababu nina maeneo mengi ambayo nimeandaa kupanda mbegu hii hapa ya dhahabu.
Na huduma zikoje katika kusimamia?
Huduma zipo vizuri, lakini japo kuna changamoto.
Ya maji au?
Hapana, maji hapa yako vizuri sana. Changamoto ni vijana. Unaweza kukaa na vijana kwa sababu, ila namshukuru Mungu, mimi hapa nimeanza na vijana 6, kila kukicha naongeza vijana kulingana na kazi ninavyoiona kwamba ina faida mbeleni.
Na ile shughuli ambayo wanalima lima kule labda ni miongoni mwa kutaka kuingiza dhahabu au vipi?
Ndio miongoni kuingiza dhahabu. Pale naandaa matuta 90, nikishapata naingiza dhahabu hii.
Kwa nini labda msilime chini moja kwa moja mmeweka matuta?
Kuna changamoto ya kulima chini. Wengi wanapenda kilimo cha zigizaga, lakini mimi kulingana na elimu ninayopewa, tuta ina umuhimu sana. Unapolima tuta unasababisha mche unapotanua mizizi, udongo unakuwa mlaini sana, na unapoweka mbolea, mbolea inasambaa vizuri. Lakini unapolima zigizaga chini, yawezekana ule mche ukaupanda kwa chini kwa kuna jiwe, ule mche hauwezi ukawa na rutuba nzuri.
Na tunaona muda kama pale awali nilipokuambia muda ni mfupi, lakini tukiangalia matunda yapo. Ni hizo hizo ambazo unasema ni huduma. Mnadhibiti vipi sasa magonjwa pamoja na wadudu waharibifu?
Pamoja na uharibifu, na ndio maana mimi nasema kwamba pamoja na kilimo nachokilima lazima nimsikilize bwana shamba ambaye ameteuliwa na kampuni hii. Napoona changamoto lazima nimpigie simu au napiga picha namtumia, naomba unisaidie hiyo. Yeye anaponiambia ananiambia ngoja nifike shamba mimi mwenyewe. Anapofika ananishauri fanya hivi fanya hivi, nikishafanya anavyonishauri nakuta nafanikiwa kudhibiti ule ugonjwa. Na namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia sijawahi kupambana na ugonjwa wa aina yoyote ule.
Mashallah, Mungu ajalie kheri na namna ambavyo inang'ara iweze kutia tija. Tunaambia vipi sasa kwa mkulima ambaye bado yuko nyuma analima kilimo cha mazoea?
Kilimo cha mazoea naweza nikamshauri kaachana nacho, kwa sababu siku zote tukilima kilimo cha mazoea ndio pale hatufanikiwi, tunazidi kulalamika tu kwamba kilimo hichi bora niache. Lakini kilimo kizuri, fuata ushauri wa bwana shamba, anapokushauri fanya kama anavyokushauri wewe, lazima utafanikiwa. Kwa sababu mimi nimelima kilimo cha mazoea, nikalima mbegu zingine, nikapanda tu eneo lote hili, sikufanikiwa kitu chochote kile. Lakini baadaye nikasema kwamba Mradi nimeona namba yao katika television, nikachukua namba nikapiga, nikaadresiwa moja kwa moja mpaka kwa bwana shamba. Bwana shamba kafika. Mwanzo wa kulima shamba mpaka hapa nilipofikia ni mafanikio ya bwana shamba nayo nielekeza.
Tunasema kwamba elimu sio ya kujisikiliza au kuangalia. Elimu ni ile ambayo unaifuata na kuifanyia kazi. Ndio maana Daudi Boniface akaamua baada ya kuona elimu ile akasema nimevutiwa, akachukua namba akapiga, na hali hii hapa hekari 2 hizi. Mwenyezi Mungu amjalie lengo lake likamilike kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tukumbuke kwamba leo Kitaluni imekuja maeneo ya Ukongoroni, mkoa wa Kusini Unguja, katika wilaya Kusini Unguja. Huku tumekuja kuzungumza na wakulima. Nimekuambia kwamba tutakuwa tunatembelea wakulima tofauti tofauti ndani ya kisiwa cha Unguja, lakini pia tutavuka maji, tutakuja kwenda kisiwa cha Pemba, kwa sababu pia tunaamini kwamba wako wakulima ambao wanasimamiwa na kampuni hii ya East West Seed. Na ukumbuke kwamba kipindi hichi kinadhaminiwa na kampuni hiyo ya East West Seed ambayo inatuwezesha sisi kukujuvia wewe habari au taarifa mbalimbali au elimu mbalimbali katika kuhakikisha kilimo chako kinaingiza tija. Ili uweze kuwapata kampuni ya East West Seed, piga namba hizo hapo, utapata na utaweza kuwafikia moja kwa moja. Nimekwambia siri na naendelea kukupa siri tena kwamba kampuni ya East West Seed endapo utachukua mbegu kwao na kuanza kushirikiana nao, basi bwana shamba anakufikia popote pale ulipo katika visiwa vya Zanzibar na anakupa taaluma ambayo inahitajika kwa bure kabisa bila malipo yoyote. Zawadi inapokelewa.
Kilimo ni utajiri, ufugaji ni fahari, tupo pamoja kukuinua, mkulima hodari. Lima kwa bidii.
Kwa jina naitwa Amana Babakambi, ni bwana shamba wa East West Seed kwa upande wa Zanzibar, nikimaanisha Unguja na Pemba. East West Seed kama kawaida yetu tunaendelea kuwafikia wakulima katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, na story kwa sasa hazitokuwa tu katika maeneo ya Umbuji wala maeneo ya Uroa. Sasa tumehamia rasmi katika upande wa kusini, mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini, katika hichi kijiji cha Ukongoroni, Bwejuu, Paje na sehemu nyingine. Tutaendelea kuwapa update, yani taarifa za mashambani. Hapa tupo Ukongoroni kwa mkulima wetu ambaye tumekutana naye miezi miwili nyuma iliyopita, ambapo alienda kununua mbegu kwa wakala wetu pale Mwembeladu kwa Bizagrovet. Aliponunua mbegu, yule bwana alikuwa na malalamiko kwamba kwa kweli kama unavyoona maeneo yake ni makubwa, akiamua kulima nyanya tungule analima zaidi ya ekari 4. Kwa hiyo ni mkulima mkubwa kwa upande wa Unguja visiwani, Unguja na Pemba. Kwa hiyo malalamiko makubwa alikuwa kwamba analima lakini bado hajaona tija na haoni bado utofauti wa kufanya kilimo kikubwa kulinganisha na wanaofanya kilimo kidogo. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tumegundua ni kwamba katika maeneo haya makubwa, ukilima unahitaji cha kwanza uwe na msimamizi ambaye huyo tunasema yeye kazi yake yeye anakuwa ni kuwasimamia wale wenziwe na namna gani ya yale zile taarifa anazochukua kupitia kwa bwana shamba. Kwa hiyo tukamshauri kwamba kuna uhitaji wa kuwa na huyo mtu. Bahati nzuri kabla ya kuanza tukapambana tukapata huyo mtu ambaye ndo Mr. Daudi. Na bahati nzuri tumepata mtu ambaye ni msikivu, ambaye anasikiliza maelekezo kutoka bwana shamba, na yeye chochote anachokifanya kwamba tunampa taarifa, lakini yeye tunamwambia unaonaje hapa, anasema anafanya hivi. Kwa hiyo ndo unaona maajabu makubwa kwenye mbegu hii ya dhahabu. Kwanza, cha kwanza imezalia chini zaidi, lakini eneo kubwa, na tumepanda katika mvua zilizoendelea mwezi wa 5, lakini bahati nzuri tunaona majani kuanzia chini kuja juu, mmea bado uko na afya yake. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kufanya kazi karibu na mabwana shamba wa East West Seed katika mikoa yote ya Tanzania, kule bara na huku visiwani, kwamba hakikisha kwamba kama unalima mbegu, cha kwanza angalia namna gani unafanya kazi na bwana shamba, na ikitokea bwana shamba unapata changamoto ya kumpata, usisite kusema kwamba sio kweli. Inawezekana kuna muda kuna changamoto zinatokea, unarudi katika huduma kwa wateja, unatoa taarifa kwamba na shida tena bwana shamba, unasaidiwa. Lakini kiukweli tunajitahidi sana kuwa karibu na wakulima wetu, kwa sababu kama unavyoona sasa hivi kuna hizi ekari 2.5 zinakaribia, lakini pia kuna hii miche midogo ambayo imepandwa ekari 1, maana hizo ekari 3.5. Lakini sasa hivi kuna mbegu ya hoho pale ya Kaveri unaweza ukaiona pia ni ya kwetu East West Seed Zaidi ya miche 20,000 anaenda kupanda huyu mkulima. Kwa nini amejiamini hivyo? Kwa sababu sisi East West Seed tunakuwa karibu naye kwa namna fulani kwamba tunateki kama hii shamba ni ya kwetu. Maanake mpaka makadirio hapa tunakadiria bwana, namuuliza kiongozi hapa tunaweza tukatoa boksi ngapi unavyoona? Anaambia boksi 100 tunafika. Boksi 100 tunafika kawaida tu hapa. Kwa hiyo tayari na sisi tuna take part kama ni cha kwetu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakifanya. Na hii yote kama unadhani ulivyoona, tumetoka masafa mbali sana kutoka mjini, zaidi ya kilomita 50 tumefika hapa. Tumeingia ndani kabisa. Njia umeziona zilivyokuwa na pori, tunachana na gari, lakini tukija hapa kwa mkulima sisi tunamwelekeza, tunamshauri na mwisho wa siku tunafurahi naye kwa sababu tunapenda hichi kitu. Na yote hii tunafanya kwa sababu wakulima ndo kiini, ndio roho yetu sisi East West Seed, kwa sababu wao ndo wanatupa taarifa ya matokeo ya mbegu zetu, wao ndo wanasapoti kununua hizi mbegu zetu. Lakini mwisho wa siku na sisi tunaenda kuwasimamia kuhakikisha kwamba wanachokiwekeza shambani kinaenda kurudi mifukoni. Ni hivyo.
Kwa sababu mmekuwa mkifanya utafiti wa mbegu na mnazalisha mbegu na mnauza mbegu pia na kusimamia wakulima. Hebu tuambie kwamba kwa upande wa Unguja na Pemba, wengi wakulima wamekuwa wakiwafata na kutaka ushauri na kuwafikia. Kuna yoyote ambaye labda amekuja kuchukua mbegu kwenu lakini hakutaka ushauri wa kilimo, baadaye akafata akataka ushauri baada ya kuharibikiwa?
Wapo hivyo vitu havipingiki. Unajua nature ya mazingira ya visiwa ni kuna baadhi ya vitu kidogo kama tuko nyuma. Swala zima la kuamini kwamba mtaalamu ndo atakusaidia katika kupa A, B, C, D kwa kidogo ni gumu, kwa sababu wanaona wao ili wasaidiwe yule mtu afanye na yeye zile kazi pale shambani. Lakini tunawaelekeza, tumetoka kuanzia kwamba kuna vijana tu wale wa kawaida mpaka sasa hivi tunashauri kulima kuanzia ekari 2 uwe na kijana ambaye ni msimamizi anaongoza wale wengine. Na ndio unavyoona hapa majiti tuweke mapema, majiti yamewekwa mapema. Na sasa unazokwenda shamba zote, sio kama tutachagua, lakini shamba zote utaratibu wa kuweka majiti unawekwa mapema. Na ukiangalia majiti yalivyonyooka wananyosha vizuri. Lakini hata kitu chingine ni utoleaji wa majani, unaona. Kwa hiyo ninavyokuambia kwamba kweli watu wananunua, waenda kufanya wenyewe, kuna muda wanafanikiwa kidogo, lakini kuna muda wanafeli moja kwa moja. Na kwa sababu gani? Kuna vitu vinakuwa viko tofauti. Cha kwanza, kuta mkulima anaweza kalima mbegu kama dhahabu ikafanya vizuri kwenye masuala ya kuzaa na kwa isivumilie magonjwa, lakini sasa akachelewa kufungia. Akichelewa kufungia manake kuna baadhi ya vitu vinafanya nini? Vinakosekana. Sisi tumeelewana? Chengine, ufungiaji, anafungia pengine majiti madogo, nyanya inakuwa kubwa zaidi, kuna vitu anavikosa, mavuno makubwa. Kwa hiyo wanafanya, wanapata, na unakuta hata kama mtu kutokana na muonekano tu wa ile mbegu alivyoilima, hata kama itafanya si vizuri sana, mara pili unamkuta kaenda kununua tena dhahabu. Kwa maana kuna vitu kaviona vya tofauti katika ile mbegu ukilinganisha na mbegu nyingine ambazo wamezoea kununua. Zamani ilikuwa pia kikubwa wanahisi kwamba si rahisi, mtu yuko kilomita 50 unamfuata halafu asilipe, sio kweli. Anaona huyu atanifuata atanidai mafuta. Lakini kwa sasa unaona hapa tunakutembelea, hatuna shida ya mafuta kwa mkulima. Sisi shida yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba mkulima anafata maelekezo yetu tunayompatia na anatumia mbegu zetu.
Na ananunua mbegu zenu.
Lakini hata kama anunui mbegu zetu, tukipita kama hapa, umeona kama pale mbele pana bamia, sio ya kwetu. Lakini bamia tumempa maelekezo. Tulipokuja hapa ilikuwa bamia ishaanza kutoka maelekeo mabaya, lakini tukampa maelekezo na sasa hivi kweli anavuna viroba 3, 5, na ukiangalia kama tungemdharau tusingemsaidia. Sasa hivi bamia kiroba 40,000. Kwa hiyo tumemsaidia, manake kila baada ya siku moja anavuna viroba tujalie. Yeah. Kwa hiyo unakuta kwamba anatuamini kupitia ule msaada wetu wa elimu, sio tu wa kuuza hizi mbegu. Na msaada huo tunatoa kwa mkulima yoyote, hata kama mfano mtu kapiga simu, kama sasa hivi amepokea simu, sijamuuliza nani kabla kuanza hichi kipindi, ananiuliza, ananiambia na tikiti langu naona liko hivi hivi hivi, nikamwambia weka mbolea fulani, kwamba utakapopiga namba ya simu, hata kama ulimi mbegu zetu, unaruhusika kupiga na kutuuliza maswali na tunakujibu.
Lakini zaidi ambao mnawapa kipaumbele ambao anachukua mbegu kwenu na kupata elimu kutoka kwenu.
Yes, kwa yule ambaye kumfikia kule katika sehemu yuko mbali zaidi, tujalie labda hakuna wakulima wanalima mbegu zetu, kidogo inakuwa ngumu, ingawa tunakufikia pia. Kwa mfano kama mkulima anasema mimi nimepanda mbegu X sasa hivi na changamoto nyingi, kipiga simu sisi tunakufuata, tunakushauri, lakini tunakueleza tu kwamba uhalisia kwamba kutokana na ubora wa mbegu zetu tunavyozijua, ili pia kuepuka hizi changamoto, Tumia mbegu yetu, lakini kwa wakati huu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa kutokana na yale maelekezo ambayo tunampa na matokeo ambayo anayaona, anasema kweli, kutokana na ubora wa bwana shamba, naamini na mbegu zao zitakuwa ziko bora. Walio wengi tulikuta wanalima mbegu nyingine, lakini tumewasaidia, tumewapambania, sasa hivi tayari wanalima mbegu zetu na wanafurahia. Maanake tukizungumzia hii mbegu iliyopandwa hapa zaidi ya milioni mbegu tu, lakini mkulima hii mbegu tunaamini ndani ya siku hii moja anaweza akarudisha gharama za mbegu pamoja na gharama za haya majiti yote. Gharama ya pili anakuja kurudisha gharama za wafanyakazi mvuno wa pili pamoja na, kwa sababu eneo ni kubwa. Hapa tunategemea Mungu akijalia, insha Allah, akitia baraka zake na kwa jitihada tunazofanya kwa mvuno, ukichanganya kuanzia mvuno wa tatu tunaweza tukatoa boksi 100 kwa siku mvuno mmoja. Kwa hiyo tukizungumzia boksi 100 kwa bei ya mwezi wa saba bado itakuwa bei kidogo iko vizuri. Tukipata hata kwa bei ya shilingi 50,000, manake mvuno mmoja una uwezo wa kutengeneza mpaka milioni 5. Kwa hiyo tayari tunachokizungumzia kwamba gharama ya mbegu, gharama ya majiti. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona. Na kama nilivyokuambia tunafanya vipindi hivi mwanzo kabla ya kufikia mavuno ili uwe ni mwendelezo. Tutakuwa mwezi wa saba, mwezi wa nane tuko wakati wa kuvuna. Nadhani tutakuja asubuhi mapema, tutaanza kuvuna, tutapaki mzigo, matokeo yote kwa pamoja.
Na tutaona matokeo.
Kwa hiyo chengine pia nadhani hatutoishia hapa. Tutapokwenda sokoni kwenye minada pia tuta connect live ili watu waone vale yani majibu gani watu wanayapata wanapopeleka mzigo wa mbegu za East West Seed sokoni. Kwa hiyo nadhani tuna kitu ambacho tunakifanya ili wakulima waamini kwamba hivi vitu havitokei tu, vinatokea kwa kufuata hatua. Kwa sababu kitu kikubwa kwamba tuliona kwamba tunaenda kufanya katika mazingira ambayo mmea tayari umezaa, mkulima anaona mmea kama mbona sielewi leo umeanzaje? Lakini hapa leo akiona tupo Kongoroni, baadaye tunakuja tena anaona tuko Kongoroni, baadaye anatuona tuko na mkulima sokoni, anaona kumbe East West Seed wanamaanisha. Na sisi kiu yetu ni kupata wakulima wengi ambao watalima hizi mbegu bora kwa ajili ya kwenda kufanya swala zima la kulinda lile soko letu. Unajua soko la wakulima wanalalamika tunazidiwa na watu kutoka Tanzania bara bidhaa, kwa sababu kiuhalisia bidhaa za mbegu nyingi ambazo tulikuwa tunalima ziko chini katika ubora. Kwa mfano, cha kwanza, watu wanataka nyanya kubwa. Mbegu nyingi ambazo wanalima ni mbegu za nyanya ndogo, ukitoa dhahabu na imara.
Kwa zinachukua boksi moja nyanya nyingi.
Na kawaida nyanya inaposhuka bei, watu wanataka vitu vyenye bora. Hata sasa hivi mtu anataka nyanya kubwa, sio anachukua nyanya tano anakata kwenye mchuzi. Anajua nikichukua nyanya zangu mbili za imara au dhahabu, tayari mchuzi umefanya nini? Hauna haja ya kutia tomato, mchuzi umekolea. Kwa hiyo
Na hebu tuangalie soko la hoteli kwa wateja wenu au wakulima wenu likoje soko hili?
sawa, kwenye upande wa dhahabu, kwanza kitu ambacho kikubwa au kwa nyanya zetu kinachopendwa kwenye upande wa hoteli. Hoteli nadhani kama umeenda hoteli wana kitu wa kufanya design ya zile saladi zao. Sasa kama nyanya ni ndogo kwenye design itakujaje? Na nyanya kama haijavutia kwenye rangi, ukifanya design kwenye saladi, yule mgeni unamshawishi vipi? Lakini kwenye upande wa hizi dhahabu na imara, ukichukua tu kikata hivi, nyanya unakuta imeiva nyekundu na ina mchuzi vizuri. Manake wenzetu wazungu wanapenda sana kula saladi. Na nyanya zetu zikiwa ndogo, kikawaida zina kawaida kuwa kali. Lakini nyanya ikiwa kubwa kama hii na ina mchuzi vizuri, kikawaida inakuwa tamu. Sifa zote za kwenda kuuza mbegu au kuuza matunda hoteli, mbegu zetu za dhahabu na imara zinazo. Kwa hiyo tunawashauri wakulima walime hizo, lakini pia tunapokwenda sokoni wapeleleze wale watu wa masupply wa hoteli wengi wanaagiza vitu kutoka bara. Kwa hiyo share inapungua, kama walaji wamekuwa ni kidogo, nyanya imeshuka bei, mahoteli tunayo mengi, lakini wao wanachukua za bara. Ndio pale tunasema kwamba nyanya tenga 15,000 lakini ya bara 30,000. Kwa hiyo imedabo mara mbili. Kwa hiyo tujitahidi ubora.
Kutokana na ubora.
Lakini pia chingine kwa mkulima anailima kama huku, hebu tuangalie. Nimekuja na gari ile RAV4 umeiona imeishia njiani kule inavyosumbuka na iko juu.
Na imeishia njiani.
Sasa haina mzigo, tuko sisi watu watatu. Leo mkulima amevuna boksi 100, amepakia kwenye gari yake. Sasa nifahamu, barabara unaona tikatika hivi. Kama nyanya ni inaganda laini, haiko ngumu kama dhahabu. Ikifika sokoni anauza nini? Masalo. Lakini kwenye upande huu wa dhahabu, cha kwanza kitachua favor. Akivuna huku mpaka akifikisha mjini, tunahakikisha nyanya yake ipo katika kiwango kile kile. Nadhani unaona tungule zinatoka bara, zinatoka Makambako, zinatoka Songea, sijui zinatoka Dodoma, sijui wapi huko, lakini zikifika pale zinakuwaje? Zinakuwa nzuri, hakuna kutoa masalo mengi. Kwa hiyo tunawashauri wakulima walime hizi mbegu, si tu kwamba uzuri wa kufanya shambani, lakini pia uzuri wa kwenda sokoni. Leo tukipiga simu hapa hata live, tukimwambia dalali nina dhahabu nimeanza kutoa, atakwambia usipate shida wala usilete sokoni, utakuja kubadilika roho na kufata huko huko. Kwa hiyo tulime mbegu bora, tupate usimamizi wa mabwana shamba nchi nzima, Tanzania bara, Tanzania visiwani, bila gharama yoyote. Kwa hiyo ni jukumu la kwako wewe, na sisi tunakuwa wakali tunapotembelea shambani kama hapa. Kama unavyoona hapa kuna majani yamegusa chini, lakini lina rangi kama ya kijani kama lilokopo juu.
Ya kijani juu ndio
Huyu mkulima amezoea kulima muda mfupi tu anatolea majani, anakwambia sababu sijui hivi na hivi. Hamna sababu ya kuwahi kutolea majani, mojawapo ni mbegu kushindwa kupambana na magonjwa ya ukungu. Tulipiga mvua kubwa hapa, tungetegemea sasa hivi nyanya tuione iko uchi, lakini sisi tumeambia usitolee majani bado, wacha, kwa sababu haya majani tuna kazi nayo, na ukiangalia imeficha matunda yapo kwa ndani.
wacha
Kwa hiyo hata upigwaji wa jua na yale matunda kupoteza ubora inakuwa ni kidogo. Lakini pia kikawaida katika hizi sehemu za joto, ukitolea majani kwa haraka, mmea unawahi kufanya nini? Kwenda juu na unashindwa kuzalia chini. Na watu waliokuja wengi wakaiangalia hii dhahabu wanajiuliza, hii ndio dhahabu ile ile, mbona dhahabu hii imezalia chini na imetoa machipu vizuri? Kwa sababu cha kwanza lishe nzuri na namna gani ya kujua wakati gani ukatie majani, wakati gani uweke mbolea gani, ni hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote wakubwa na wadogo. Sisi East West Seed hatubagui. Wasije wakasema kwamba tunataka mashamba makubwa, hakuna. Na ndio maana kwa kuliona hilo tumeanza na ujazo wa gramu 1, wastani wa mbegu 200 mpaka 300.
hata kasehemu kadogo mtu aanze ajaribu.
Kadogo tu. Ajaribu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana East West Seed. East West Seed tunasema ni kampuni ya wote. East West Seed ni kampuni ya wote.
Jina lina tanabahi na hali ambayo tunaiona katika maeneo mbalimbali ambapo tunawafuata wakulima wa maeneo mbalimbali na tunaangalia ubora na mabadiliko ya kilimo ambacho zamani watu tulikuwa tunatumia. Unajua mambo ya teknolojia ya mitandao ya kijamii inarahisisha wewe kupata mawasiliano moja kwa moja na ukapata mabwana shamba, mabibi shamba. Tunasema East West Seed ipo Tanzania, lakini na ulimwenguni kote ipo, lakini kwa kisiwa cha Zanzibar tukimaanisha Unguja na Pemba pia East West Seed ipo, na ndio maana tunaona matokeo chanya haya, kwa sababu ni kitu cha kujiuliza. Mmea huu una mwezi mmoja na wiki 3, lakini mambo yamekuwa ni mazuri na yanaleta matija kubwa. Ili kuweza kufaidika na haya, basi piga namba hizo hapo, wewe utampata bwana shamba, atakufuata popote pale ulipo, ili mradi wewe ufate maelekezo na kuchukua mbegu kutoka kwao ili uweze kunufaika. Leo tulikuwa maeneo Kongoroni na hapa
Umekumbuka kuambia kwamba huduma ya mtaalamu ya East West Seed ni bure licha ya mafuta kupanda.
nimewaambia
Yaani huduma ya mtaalam ni bure.
ni bure.
Yeah.
Kiukweli mimi nitasema namna ambavyo tumetoka mjini alafu tukaingia hii njia ya ndani kuja huku Kongoroni ndani kabisa, sijui inaitwa Kongoroni gani, ni masafa marefu sana. Hata uniambie na umri wangu huu nifanye mazoezi niende kule, siwezi kufika kwa miguu, ni mbali.
Kwa sababu masafa haya bodaboda ni shilingi 5,000.
Lakini 5,000. Haya, unaambiwa masafa kutoka barabara kuu mpaka huku ndani shilingi 5,000 bodaboda. Lakini East West Seed wametoa gari kutoka mjini, wamemfuata mkulima wao kuja kuangalia maendeleo, na sio leo tu, ni kawaida wanaekeana muda, baada ya wiki 3 wanakuja kutembelea kila maeneo. Kwa hiyo ni ruhusa kwako wewe mkulima kuweza kutumia fursa hii kupitia namba hizo hapo ili uweze kunufaika. Tukumbuke kwamba kipindi hichi cha Kitaluni kinathaminiwa na kampuni ya East West Seed ili kukujuvya wewe mtazamaji uweze kupata mbegu zilizo bora, na sio kama Dhahabu F1 tu, wana mbegu nyingi sana, nyingi sana. Kuna Imara, kuna kebichi, kuna pilipili, kuna vitu vingi. Ukipiga unaweza ukasema mimi si mkulima wa nyanya. Hapana, kuna mbegu aina tofauti tofauti. Unapofika utasaidiwa na kupa maelekezo na kufuatiliwa kutoka shambani mpaka kufika sokoni.
Dajeza, kuna kitu ambacho umekizungumza nikupongeze. Kama ulivyoambia kwamba sio dhahabu tu, manake watu ukihitaji East West kwa Zanzibar wanajua wanazungumzia dhahabu. Lakini tuna mbegu kama hizo kabiji, tuna mbegu kama hizo matikiti, Ambazo za gharama nafuu, lakini matokeo nao ni mazuri. Kama ulivyozungumzia upande wa cabbage, nadhani kutokana na hamasa ambayo tumeifanya nyuma, wakulima wameanza kuhamasika sana na zao la cabbage. Unaweza ukapanda miche 30,000 kwa mbegu ya shilingi 170,000 tu, na ambayo cabbage moja ukiuzia kwa shilingi 500 tu, maana unazungumzia hapo na zaidi ya milioni 15.
Na wakati cabbage si chini ya shilingi 2000 kwenda juu.
Kwa hiyo nadhani Dajazaa, kila tukinapokwenda wakulima tuwaambie kwamba tunawaonesha baadhi ya mbegu, lakini tunaenda katika mbegu zetu zote. Nadhani mpaka kumaliza huu mwaka tutakuwa tushafanya series ya mbegu zetu nyingi. Na tunafanya haya kwa sababu tumeanza kwenye nyanya, mtu anaweza kuuliza kwa nini? Na tumeanza kwenye cabbage kwa nini?
Tulienda Umbuji kule tukaiona.
Unaweza kuniuliza kwa nini ile swali? Kwa nini tumeanza kwenye mazao hayo? Tumeanza kwenye mazao hayo kwa sababu ndo mazao ambayo inalalamikiwa sana sokoni kuliwa shia na mazao ya Tanzania bara. Biringanyi si rahisi kuleta wao wala bamia, lakini kwenye tungule na kwenye pilipili hoho pamoja na cabbage bado shia inaliwa. Ndio maana tunahamasisha wakulima alime dhahabu. Huyu katoa leo boksi 100, kesho mwingine katoa boksi 100.
Waitumie ardhi. Soko limejaa.
Soko limejaa, watatulia wenyewe.
Watatulia na wale ambao wafanya biashara wasema hapana, lazima tuunge mkono hapa, kwa sababu hapa tumeona faida iko vizuri na zao lao niko vizuri.
Hapana, tuunge mkono hapa. Na kizuri zaidi, wengi sasa hivi kwa upande wa Tanzania bara wanalima hizi mbegu za East West. Aidha utakuta Imara, utakuta dhahabu. Kwa hiyo maana yake tunao uwezo kweli wa kupambania soko, kwa sababu kama wewe una dhahabu na dhahabu ya hapa inakuwa iko moto. Nadhani unaona matunda yake yanavyokuwa, yana ile shape halisi kabisa ya dhahabu yenyewe. Kwa hiyo nadhani tuna fursa. Mimi kama bwana shamba wao nawahakikishia niko tayari kabisa kusimama na wao shambani ili tuende sokoni kifua mbele. Asante sana.
Mambo mazuri sana, piga namba hizo hapo ili uweze kupata mafanikio mazuri, uweze kutumia rasilimali ya ardhi na kuingiza kipato. Tukumbuke kwamba leo tuko Ukongoroni, lakini sio Ukongoroni, tutaenda maeneo mengine, lakini kwa leo tunaishia hapa katika kuangalia zao hili la dhahabu F1. Mimi ni Jaza Kombo, mpige picha wangu ni Kauthar Abdul. Shukran uongozi mzima wa Zanzibar Cable Television, shukran kampuni ya East West Seed ambayo inaendelea kutunga mkono. Shukran wewe mtazamaji wa kipindi hichi cha Kitaluni. Mwisho wa kipindi hichi ni matayarisho ya kipindi chingine. Bye bye.
Kilimo ni utajiri, ufugaji ni fahari, tupo pamoja kukuinua mkulima hodari.